Na nikitoka hapo nakuja national. Mimi nasema hivi, hakika wakati Mheshimiwa Ruto, rais wa Kenya, alipokuwa akifanya siasa 2022, aliahidi mambo makubwa makubwa sana. Akaahidi ya kwamba serikali ataunda ya mama mboga. Hakuna mama mboga hata mmoja amefaidi kwa serikali yake. Akasema ataunda serikali ya bodaboda. Hakuna bodaboda hata mmoja amefaidi. Na watu kama sisi ambao tuko na payslip tunakatwa pesa ya housing, sijui ya SHA, sijui ya nini, mpaka mtu anapokea payslip kama haina kitu. Walimu wanalia, na kwa hivyo tunaomba usiguze tena walimu. Kama si walimu hatuwezi kuwa na president. Kama si madaktari pia hatuwezi kuwa na afya. Na kwa hivyo Kawaya, wewe umesema health ni devolved, lakini kama ni devolved, nao pesa ifuate function, ndio kuwe na pesa mahospitali. Hawezi kudevolve hospitali na pesa aachilie. Akidevolve hivyo amedevolve na pesa aachilie, zinabakia kule zikifanya kazi gani? Maana kule kunabakia 75%. Hiyo 75% inafanya kazi gani huko? Ile kitu ingine nasema nimekuwa nikitembea pia na Mheshimiwa Kalonzo nje kule anaenda, kama Wamunyoro tulikuwa pamoja, Kisii tulikuwa pamoja na kwengine kwingi. Watu kule nje wanasema ule mtu anaona ni mweupe kama pamba, na si hafu, si nusu Kawaya, ni 100%. Ni 100%. Huyo tu ndio mweupe kama pamba na ndio anaweza kuleta mabadiliko katika taifa hili. Na ninajua Matiang'i atasimama na sisi, najua Wamunyoro Gachagua atasimama na sisi, Natembeya na wale wengine wote, najua wakiketi chini watachagua mtu ambaye ako na integrity na ako na experience hata ya diplomacy. Bwana asifiwe. Kwa wandu maito mwikake ngwe mundu kula situ tumbanie pamwe na mwewe Kawaya kamuimwetie ela yake na ndakareta neno bo wa kindu kingi kana mwasi ata ni mwewe anthi ni mukwikau na nyendira mubea muyambikie nesa na muinzisio oingi. Asanteni.